Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alarm notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea pale nchini Uingereza ambapo afisa wa magereza wa gereza la HMP Wandsworth kutoka pale jijini London, Uingereza, Linda Disos Abri mwenye umri wa miaka 31 amehukumiwa kifungo cha miezi 15 jela baada ya kupatikana na hatia ya kufanya mapenzi na mfungwa wa kiume ndani ya selo katika gereza hilo. Imeeleza Juni 25 mwaka 2024 akiwa zamu katika gereza la HMP Wandsworth aliingia kwenye selo ya mfungwa huyo wa kiume na kufanya kitendo hicho ambacho kilirekodiwa na mfungwa mwingine kabla ya video ya tukio hilo kusambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii. Hukumu hiyo iliyosomwa jana katika mahakama ya East Crown Court, Judge Martin Edmunds aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo akinukuliwa akisema kuwa afisa wa magereza huyo alikuwa anatambua kuwa kitendo hicho alichokuwa akifanya ni kinyume cha sheria, lakini pia akaamua kufanya. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa askari huyo wa jeshi la magereza kabla ya kurekodiwa na video kusambaa mtandaoni alikuwa ameshafanya na mfungwa huyo kwa takriban mara tatu au mara nne katika siku tofauti tofauti kabla ya siku hiyo ya tukio hilo ambalo lilikutwa. Kwa maana alikuwa amerekodiwa mara moja, lakini inavyosemekana ama kwa mujibu wa taarifa inavyozungumza ama kwa mujibu namna ambavyo mashahidi wanatoa ushahidi wao ni kwamba sio mara moja wala sio mara mbili, ni zaidi ya mara mbili ama mara tatu wamefanya matukio kama haya, ama askari huyo wa magereza amefanya tukio hilo na mfungwa huyo huyo. Sasa sijajua kipi ambacho kilimpelekea mpaka aweze kufanya jambo kama hilo na mfungwa kamfungwa, na akijua kabisa kwamba ni kinyume cha sheria, lakini pia kile ambacho kimemsukuma mpaka kutenda jambo kama hilo ama tukio kama hilo mpaka kupelekea mpaka yeye kuingia katika hukumu ama kuingia katika kifungo ambacho kinampelekea na yeye pia aingie gerezani. Sasa itakuwa vipi kwa upande wao ama itakuwa vipi kwa uhusiano na huyu mfungwa pia, kwa maana mfungwa ndiye ambaye ametendewa. Huyu mwanaume alikuwa ni mfungwa, sasa askari ndiye ambaye alikuwa anamfanyia mfungwa wake. Sasa hicho ndicho ambacho kimejiri kutoka pale nchini Uingereza, katika moja kati ya gereza maarufu kabisa kutoka pale nchini Uingereza, ama moja kati ya gereza kubwa kabisa kutoka pale nchini Uingereza. Jambo kama hilo. Kama maoni yako hapo kuhusiana na jambo kama hili ambalo limetokea kuhusiana na askari kufanya mapenzi ama kudaiwa kufanya mapenzi na mfungwa na kupelekea mpaka askari huyo kuweza kufungwa jela. Weka maoni yako hapo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.